Mnarejea katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Azam FC, Mzizima Dabi, mchezo unaofuata dhidi ya Azam. Matumaini yako ni yapi kuelekea mchezo huu wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kama shabiki wa Simba nasema kwamba mchezo ni mgumu kwa sababu Azam si timu ya kubeza, na niseme kwamba kinachotakiwa kwamba tuwe na upambanaji ambao tuliopambana kulingana na timu ambayo tulikutana nayo, tuwe na programu nzuri ambayo itakayosaidia kushinda katika mechi ambayo tunaokutana nao hiyo siku ya kesho, sisi pamoja na Azam FC.
Azam kikutana nao imekuwa ni wagumu miaka hivi karibuni, takriban misimu miwili mmekosa kombe na wao ni kama wamechangia kwa sehemu fulani kuwanyima alama. Mchezo utakuwa ni mgumu kiasi gani pengine, na unaona ugumu utakuwa wapi?
Mchezo ni mgumu, lakini ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kulipa kisasi. Safari hii tumeamua na tunathubutu kusema kwamba Azam afunge zikaze. Hatuwezi kukubali kuacha alama tatu.
Pengine ukiangalia kikosi cha Simba mara mwisho ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Tabora United, ushindi huu pengine unaweza kuchagiza morali kwa wachezaji na pengine kuibuka na ushindi katika.
Ni kweli ushindi ambao tulioshinda sisi Tabora United hapa ni ushindi ambao utakaotupa nguvu sisi kuendelea kupambana kadri ya uwezo ili tuweze kupata pointi tatu kwa Azam. Kwa hivyo nasema kwamba tutapambana kadri ya uwezo, mimi kama mshabiki pamoja na washabiki wenzangu waungane kuipambania timu ili tuweze kupata mafanikio.
Ungetamani pengine kikosi kitakachoanza katika mechi ya Azam kio cha aina gani?
Kikosi kiwe kikosi kamilifu, kikosi kiwe kikosi cha upambanaji, kwa sababu Azam sio timu ya kubeza. Kikweli nasema kwamba kama wananisikia viongozi, basi wapange kikosi ambacho kitakachotupa sisi ushindi.
Pengine matumaini yako, una matumaini pengine Simba anaweza kaibuka na ushindi wa aina gani?
Siwezi kusema kwamba akaibuka ushindi wa aina gani kabla bado mechi haijacheza. Mpira ni dakika 90. Kikubwa ni kwamba sisi tunachotakiwa tupambane ili tupate ushindi. Kwa hiyo mechi itakavyokuwepo, basi nataka sisi tupambane kadri ya mechi itakavyokuwa ili tuweze kupata ushindi.
Kwa mwenendo wa Simba unavyoona mpaka sasa hivi, toka ushindi wa mwisho mpaka michezo inayokuja, unaona mwanzoni ni kama vile mashabiki wa Simba wamekuwa wamekatia tamaa. Unaiona mbio za ubingwa zimefufuka au ndo bado?
Niseme kitu kimoja, ukimwona mshabiki anakata tamaa, jua mpira haujui. Siku zote timu lazima zipitie kwenye wakati mgumu. Hamna timu ambayo inaofanya vizuri muda wote wakati wote. Nakupa mfano, angalia Barcelona sasa hivi. Ni timu ambayo tia maji tia maji. Iangalie Liverpool, iangalie Man City katikati hapo ili struggle. Iangalie Arsenal katikati hapo ili struggle. Kwa hiyo si Simba tu. Ni timu yoyote duniani kuna muda lazima ipiki vizuri na kuna muda lazima ishuke kwa ajili ya kujitengeneza na kuanza kupanda upya.
Kwa hiyo safari hii ubingwa pale pale.
Mimi kama mwana Simba nasema ubingwa kwetu muhimu. Si lazima kusema kwamba nasema ni lazima tuchukue, hapana. Kuna timu Timu kubwa zipo nyingi, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Namungo, timu kubwa, kuna kila sehemu ni timu kubwa, lakini nasema watu tutapambana kutetea na kurudisha ubingwa wetu.
Timu kubwa. Pengine una lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo muhimu kesho dhidi ya Azam FC?
Wachezaji wa Simba au washabiki wa Simba niseme kwamba wapunguze midomo sana. Kinachotakiwa kwamba ni kuisapoti timu. Sio timu ikifanya vibaya basi mechi moja iwe kelele. Kwa sababu siku zote mpira una matokeo matatu. Inawezekana kesho tukafungwa kwa sababu ni mchezo. Na inawezekana kesho tuka draw, ni mchezo. Inawezekana kesho tukashinda, ni mchezo pia. Kwa hiyo tunapopata matokeo magumu basi turizike na kile ambacho tunachokipata. Kikubwa kwamba tunachotakiwa tushikamane, tujue tunafanya nini mbele na tuna malengo gani.
Lakini anasema kwamba ukiridhika mafanikio utayasikia.
Huwezi kuridhika alafu ukakaa tu hivi. Lazima uridhike na upambane ili upate mafanikio. Kwa hiyo niseme kwamba kupambana kwetu sisi kutatupa mafanikio makubwa.
Sawa, mimi nikushukuru.
Nashukuru pia.